Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mkuu wa wilaya ya Kisarawe Pwani Jokate Mwegelo leo Agosti 24 amepokea msaada wa vifaa vya usafi na vitanda vyenye thamani ya shilingi milioni 5 kutoka kwenye uongozi wa kampuni ya Builders Center yenye makao yake makuu jijini Dar es Salaam vitakavyotumika katika hospitali ya wilaya ya Kisarawe, huku akitoa shukrani kwa kitendo cha kizalendo kilichofanywa na wadau hao wa maendeleo.
Kwa maana najua mlishashirikiana na DMO wetu kuweza kufahamu mahitaji ya sehemu hii na mmeweza kuchangia kwa kiasi ambacho mmejaliwa, na nasema asante sana na ninawakaribisha. Nakumbuka ulivyokuja kwangu nikakwambia hapana, mimi siwezi kuja pale tukatoa tu vitu vya usafi peke yake, kwa sababu hospitali pamoja na kuwa sehemu ambayo inabidi iwe safi, lakini ni sehemu ambayo inahudumia wagonjwa, na wagonjwa wetu wengi ni akina mama, na akina mama wetu wakija kwenye hospitali hii tunataka na wao wajisikie fahari kwamba wamekuja sehemu ambayo ni salama na yenye miundombinu mizuri. Kwa hiyo nashukuru mliitikia hilo na mkasema basi mtaongeza na vitanda, na leo tumeona hapo mmetuletea vitanda 4. Lakini bado changamoto ni nyingi kama nilivyoeleza, tunahitaji bado incubator, hatuna sehemu ya watoto njiti kuweza kuhifadhiwa, tunahitaji masuala ya kuna hizi oxygen pipes ambazo zinasaidia kwa kiasi kikubwa sana kupunguza vifo vya kina mama wakati wa uzazi. Kwa hiyo najua huu ni mwanzo na nimefurahi ni vijana wenzetu ambao wameweza kufika leo hii na kutuchangia hichi ambacho mmetuchangia, na niwatie moyo kwamba Tanzania ni yetu sote. Tumetoka Dar es Salaam kuja katika wilaya ya Kisarawe iliyoko katika mkoa wa Pwani. Tumefarijika sana na tunaomba sana hii iwe ni mwanzo tu, hata mwakani mkifanya tena tukio kama hili mfikirie Kisarawe. Ndio. Kisarawe safi.
Kwa upande wake, afisa masoko wa kampuni ya Builders Center Musa Mondosha alisema kuwa uongozi wa kampuni hiyo umeguswa kutoa msaada huo ili kuunga mkono juhudi za serikali katika kukabiliana na changamoto za masuala ya afya.
Sisi kama Builders Center tumeguswa kutoa msaada huu kwa nia na madhumuni ni kusaidia serikali katika kuboresha huduma ya afya pamoja na kusaidia kupunguza vifo vya kina mama na wamama wajawazito na watoto. Na msaada huu tuliochangia gharama yake ni thamani yake ni shilingi milioni 5.5.
Naye mganga mkuu wa wilaya ya Kisarawe Dr. Jonathan Budenu alitoa wito kwa jamii na makampuni mbalimbali nchini kujitokeza kutoa misaada mbalimbali ya vifaa kwenye hospitali za serikali, jambo litakalosaidia kupunguza vifo vya mama na mtoto.
Na kutoa wito kwa mashirika mengine ambayo yana uwezo na nini waweze kuchangia huduma za afya katika halmashauri ya Kisarawe au halmashauri nyingine ili kuboresha huduma za afya, pamoja na jamii yenyewe kudhamini kutumia huduma za afya ili ziweze kutoa au kupunguza magonjwa ambayo yanaweza kuzuiliwa na kuweza kutoa huduma bora zaidi.